الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأثاب كل امرئ بقدر ما سعى. يقول المولى جل في علاه: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ويقول عليه الصلاة والسلام في حديثه الشريف: أجملوا في طلب الدنيا فإن كل ميسر لما خلق له. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu Waislamu ambao tumebahatika kuwahi katika Ijumaa ya leo, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili la kutupa taufiki ya kuwahi katika nyumba yake tukufu siku adhimu. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee na kuyakubali matendo yetu haya ambayo tutayafanya kuanzia muda huu na yale tuliyoyafanya kabla ya muda huu. Lakini pia tunamuomba kwa nafasi hii awaponye wagonjwa wetu ambao maradhi yamewaegama, lakini pia kuwarahamu mauti wetu. Ndugu zangu, maudhui ya leo ina unwani isemayo as-sa'yu fi talabil maisha, kwenda mbio katika utafutaji wa maisha. Hii ndo unwani. Sisi wote ni abnaul maisha, ni watoto wa maisha. Kila aliyekuwa hapa la yumkin bihali min alahwal an yanfasila anil maisha, haiwezekani akapambanuka akawa yeye si sehemu ya wanaotafuta maisha. Kwa hiyo anwani hii utaiona umuhimu wake, utaiona nafasi yake katika kila mwanadamu, haijalishi Muislamu hata yule ambaye si Muislamu, fi talabil maisha. Kwa hali hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio muumbaji wetu anatutolea habari ya kutuandaa tufahamu pale aliposema katika aya nambari 10 Suratu Al-A'raf, walaqad makkannakum fil ardi, kwa hakika tumewaekeni nyie ardhini, tumewamakinisha. Makkannakum fil ardi, kwa hakika tumewamakinisheni ardhini, tumewapa tamkin. Atainakum tamkina, tumewapa umakinifu ndani ya ardhi. Allah kasema hivyo kwa sababu kila aliyekuwa hapa si kwa khiari yake wala akili yake, aliyemakinisha hapa ni Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu kutupa utamakuni katika ardhi, anasema waja'alna lakum fiha ma'aisha, Nikawajalieni katika ardhi hiyo maaisha, maisha. Watu wa lugha hii maaisha ni jamuun, mufradi yake ni maisha. Allah kaleta jamu hapa kuonyesha kwamba maisha tofauti, hayafanani. Wote ni watafutaji, wote tumekaa ardhini, lakini ninalolitafuta mimi sio ambalo walitafuta wewe. Kila mmoja na mbio zake. Hatwendi katika wujhan wahida, nansaquna ala watiratin wahida, hatwendi katika kufuatana. Hawa wapo katika ulimaji, hawa ni wafanyabiashara, hawa wapo kwenye mifugo, hawa ni wanasiasa, hawa ni wasomi. Watu wanatafuta, waja'alna lakum fiha maaisha, tukawajaalieni kuweza kuingia katika maisha mbalimbali. Ni kwa majaala, si kwa akili. Wako watu wanatafuta haya maisha, lakini bado imeshindikana kuyafikia au kuyaanza kuyatafuta maisha. Wako Mwenyezi Mungu toka wamezaliwa hawajitambui, hawajielewi, wanaishi kama misekure. Wako ambao wamezaliwa lakini akili Allah kazipunguza, kazitoa, ni sufaha. Aina fulani ya watu waliotolewa, wanaata, wana upumbavu, upumbao wa akili, hawawezi. Lakini wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili. Wengine wanaanza ya maisha wakiwa wadogo, hata tahta albulughi, chini ya baleghe, mtu anahangaika. Wengine wanaanza maisha baada ya kuwa amebaleghe, ametoka katika himaya ya mzazi wake. Wengine wamo ndani ya wazazi wao wanahangaika. Waja'alna lakum fiha ma'aisha. Kwa hiyo maisha, utafutaji ni katika sehemu ya maumbile ya mwanadamu, yani si jambo ambalo mpaka upate darasa ndio uyatafute maisha. Wako watu hawajasoma hata kidogo, lakini ni watafutaji, bali wengine wanawaajiri hao waliosoma. Wao wameanza maisha pasina kalamu, pasina kartas, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni jambo la kimaumbile, almaisha fi talabiha amrun fitriyun, maisha kuyatafuta ni jambo la kimaumbile. Akili tu ya mtu aliyekuwa tamam inamsukuma atafute maisha, kwa sababu kila anavyoviona haulahu, vimemzunguruka pembezoni mwake, vinahitaji awe na pesa, vinahitaji awe na kitu, sawaan akana fidda au dhahaba, iwe ni fedha au dhahabu. Huyo ndio mwanadamu. Waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun, lakini wachache au machache mnayoshukuru, ni wachache wenye kushukuru hizi nafasi walizopewa za uhangaikaji. Hili la kutafuta ni jambo ambalo ni kila mmoja wetu kama ambavyo tumezungumza. Lakini je, atafute mtu biha wa nafs an tatahakama alayhi alahwa, matamanio tu ya mhukumu afanye atakavyo, atafute apendavyo? La. Wabayyana lana almaula shurutan wa qawanin, thumma wadaha lana rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hadhihi alqawanin, kaifa alinsanu yadbitu hadhihi shurut fi talab almaisha. Sharti maalum tumewekewa, haukuachwa tu ukaachiwa kamba ufanye wende utakavyo, la, umewekewa dhibiti ili uishi katika maisha anayoyapenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Mtume Muhammad akasema, ajmilu fi talabi dunya, fanyeni uzuri katika kuitafuta hii dunia. Sio kwa maana tunaitafuta dunia, wewe uko duniani hapa unatafuta dunia gani nyingine? Yaani kutafuta chumo la dunia, mimbabi dhikri lkulli wa iradati ljuz'i, ni mlango imetajwa dunia yote, lakini inakusudiwa ni riziki. Kimbieni, fanyeni uzuri katika kuitafuta riziki.
Sio kila ambacho unakiona kwako ni halali, kila aina ya kazi kwako inafaa. Tafuteni aina ya riziki ambazo zina maelekezo ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ajmilu fi talabi ad-dunya fa inna kullan muyassarun lima khuliqa lahu, kwa hakika kila mmoja miongoni mwetu amerahisishiwa kwa kile alichoumbiwa. Wewe leo unaweza ukaletewa ng'ombe 10 hawa, ikaishia kuwachinja, namna ya kuwalea na kuwafuga ikashindikana. Lakini utamkuta Msukuma kijana mdogo, mtoto mdogo chini ya umri wa miaka 10, ana 7 au 8 au 9, akaweza kusheheni akili ya ustadi wa kufuga ng'ombe na mbuzi, lakini vile vile kuwatunza, na ukaona anakwenda kila siku anafanikiwa. Muyassarun, amerahisishiwa kwa lile aliyoumbiwa nalo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa namna ya yule mtu jinsi Mungu alivyomrahisishia. Usilazimishe jambo ambalo hulimudu. Kuna watu ndugu zangu Waislamu wengine nawaona hapa wanafika mahala, bwana sisi tumezubaa sana sisi. Sisi bwana tunafika mahala mji huu wote unachukuliwa na watu aina ya Wachaga na wengineo. Sisi tumekwisha kabisa bwana, hakuna kitu. Wenzetu hawaogopi mikopo bwana, wanabeba, wanapewa, wanakwenda. Sasa yule kafanyiwa taisir katika lile. Waswahili wanasema bahati ya mwenzio usiifungulie mlango wazi. Badala siku hiyo mwenzako uliona kafungua mlango wazi, akaingia sahibu sadaqa alladhi yunfiqa ala nnasi sadaqat, yule ambaye anawapa watu sadaka aliingia, mlango ulikuwa wazi. Wewe ukasema na mimi nauacha wazi, kumbe anakuja anaingia nyoka au simba. Kila mmoja Mwenyezi Mungu kampangia utaratibu wake. Lakini hata huyo aliyerahisishiwa, sio kila aliyefanyiwa tarkhis, urahisi wa jambo kwamba ana mafanikio. Wako watu wamerahisishiwa baadhi ya mambo kama hayo mambo ya haramu, lakini kwao nakama ni maisha muakkata fi hadhihi alhayati dunya. Anasema Mwenyezi Mungu, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Usije wewe ukahururika ukadanganyika kwa migeuko geuko ya wale ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu katika hii miji. Usije ukahadaika sana ukahururika. Mataun qalilun, ni maisha tarehe fupi chache. Thumma ma'awahum jahannam, kisha mafikio yao ni jahannam. Wa bi'sal masir, ni mahala pabaya mno mwanadamu kwenda kufikia. Kwa kila mmoja wetu hili alitambue, hata muone mtu ameneemeshwa kama walivyoneemeshwa wakubwa wa dunia, lakini aangalie hawa, kulluhum fi ridha Allah wa rasulih, wapo katika radhi ya Mwenyezi Mungu na mtume. Mfurahikie sana na muone ghera, bali ifike mahala ujifananishe kwa wale watu ambao ukiwaona wanaishi katika ridhaa ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jifananishe na hao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na wale watu watukufu mbele ya Mungu, hata kama hamtowafikia, hamtokuwa mfano wao, lakini kule kujifananisha tu na watu wema na watu watukufu ni kufaulu. Waonaje ukajifananisha na Samahatul Mufti lidiyari al-Umaniya Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahu Allah wa raa, ukasema na mimi nawa kama huyu shekhe kwa uchamungu wake, kwa jambo lake, au shekhe yoyote katika mji wetu anayefanya leo kwa mazuri. Unaonaje hilo? Wewe utakuwa umepata sehemu, hata kama haukuwa kama yeye, ya ule mfananiko. Ndugu zangu, kila mmoja amerahisishiwa kile ambacho Allah kataka akiweze. Ndiyo hapa unaweza ukaona umeme pa umekatika hapa, lakini umma wa watu tuliokuwa humu ndani zaidi ya 1000, Ikashindikana kuutengeneza, akaitwa mtu dhaifu tu akaja hapa. Kwanza wewe unayemuona na paramia unashangazwa, lakini anazochezea zile waya unahisi huyu bwana atalipuka hapa, lakini atakutengezeeni, alafu mwanga mtaupata kwa muda mfupi sana. Wewe huliwezi hilo. Kullun muyassaru lima khuliqa lahu, kila mmoja kafanyiwa wepesi. Lioni darasani mnasoma pamoja, lakini baadaye unakuta mwenzako ana uwezo mkubwa mno katika somo la hesabu, somo la science, mwingine ana uwezo mno kukremu historia, jiografia, ili mradi kwamba mtatoka pale mwalimu mmoja, vitabu aina moja, lakini kila mmoja atafanyiwa wepesi kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu analitaka. Sasa kila mmoja miongoni mwetu asije akapata tabu. Yeye ni muyassarun, anaendeshwa. Kwa lugha nyingine musayyarun, anaendeshwa. Sisi tunaendeshwa. Usilazimishe. Anasema Allah Jalla wa Ala katika sura Zukhruf aya nambari 32, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Anasema hivi wao wanaweza kuzigawa rehema za Mola wako? Kuna mtu hapa hata awe kiongozi wa nchi hii ama dunia hii anaweza kuzigawa rehema za Mola wako? Sisi, Allah anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi ndo tulioyagawa maisha yao. Leo angalia ulimwengu uko ndani ya vita vikubwa, ni vya ulimwengu, kwa sababu waathirika ni paka sisi huku. Vladimir Putin anaoyafanya ni katika utaratibu ule ule. Leo anaangaliwa kama ndiye aliyeutikisa uchumi wa dunia kwa muda mfupi, kautikisa uchumi wa dunia. Kwa nini? Allah Jalla wa Ala anapoyagawa maisha haya anayagawa kwa mtu mmoja mmoja, kwa jamii moja moja na kwa mataifa. Taifa hilo likawa limekirimiwa liwe na mafuta ya kutosha, ya pili katika dunia hii, liwe na gesi ya kutosha, ya kwanza katika dunia hii, na kadha wa kadha. Allah kamimina, hakuangalia wanaabudu kwa kiwango gani Mwenyezi Mungu, wanauelewa wa kujua tauhidi, aqida, nani Allah na nani mtume wake Muhammadin. Allah kamimina kwa wao na wa mfano wa wao, sio peke yao. Lakini Mwenyezi Mungu kufanya vile haonyeshi kule kufadhilishwa mimi wewe ukawa chini kwamba na kwake ni hivyo hivyo. La, haya ni bainahum maishatahum fil hayati dunia, katika maisha ya duniani. Sasa nakuangalia Mwenyezi Mungu kwamba yale aliyokufadhilisha unayafanyaje, unayafanyia nini? Na si hao tu, yameanza toka kwa mitume. Allah anasema walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awibi, hakika tulimpa sisi Daud kutoka kwetu fadhila. Mungu anawapa binadamu fadhila, alafu akaambia majabali awibi ma'ahu, fanyeni tasbihi na huyu Daudi. Enyewe si mnatakiwa shekhe niseme jamani, tumdhukuru Mwenyezi Mungu, tumsabihi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye kwa Daud hakuhitajia sisi binadamu, aliambia majabali awibi ma'ahu, nye majabali msaidieni huyo, jambo la kusabihi Allah. Mwenyezi Mungu hana shida. Allah na viumbe, shekhe wangu, akihitajia jambo la yeye ibada hahitaji sisi wana Tabora hapa wala Tanzania wala ulimwengu huu, ataviambia viumbe ambavyo sio sisi. Allah anasema katika Qur'ani, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, akitaka atawaondoeni wote, atawasafisha alafu walete viumbe wapya.
Wama dhalika inda Allahi biaziz, na hilo sio kubwa kwa Allah jalla waala. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja kuna mpango kafanyiwa. Allah anasema sisi ndo tumegawa maisha yao. Wewe ukiwa tajiri Allah kagawa, ukiwa masikini Allah kagawa, ukiwa mtumishi Allah kagawa, ukiwa bosi Allah kagawa. Qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya warafana ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tukainua baadhi yao kuliko wengine vyeo. Sisi hapa hatuko humu ndani ya msikiti humu, tuko tofauti kabisa. Kuna mashehe humu, kuna mameneja humu, kuna wahasibu humu, kuna maimamu humu, kuna makatibu humu. Ili mradi tumegawiwa vyeo hivi ili Mwenyezi Mungu aiweke dunia ikiwa imekaa katika hali ya nidhamu na utii, bila watu kumheshimu huyu. Hata ndani ya nyumba kama baba hapate heshima na hakuna kiongozi, nyumba ile ni felia. Ndivyo tulivyowekewa utaratibu huu. Allah anasema liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili baadhi wawafanye baadhi nyingine kuwa watumishi wao. Huyu tajiri bila kupatikana mtu ambaye hana utajiri anahitajia, hawezi kusurvive yeye, akayafanya mambo yote yeye, akaosha vyombo yeye, akauza, kabeba mafuko ya sukari, magunia yale ya mahindi yeye, haiwezekani. Lazima wapatikane watu, tena watu wa kuheshimiwa sana. Sisi tunaita makuli, tunawapa na jina fulani fulani ambalo linaonyesha utaabu katika ile shughuli. Wale watu wana heshima kubwa. Pote anapigana huko, haendi yeye, anaamrisha tu. Wako watu ambao wanalifanya lile jukumu kwa amri yake yeye. Na yule Zelensky naye vile vile, kuna watu kakaa pale anasema maneno, watu wanauawa, anawaambia piganeni tusitoke katika mji wetu. Yeye kakaa mahala anapigwa na feni, hawezi kwenda yeye kule. Kuna watu wanakwenda wanapigana kwa maslahi ya huyo. Hili ama haya ndiyo maisha. Hatuwezi wote tukawa mashehe hapa, watu kama matajiri hapa. Wapendwa ndugu zangu, maisha haya katika kuyatafuta lazima twende katika miongozo na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Umeambiwa uitafute riziki, sio basi umeambiwa hivyo mkono wako ushike kile ambacho hujaambiwa ukishike, mguu wako uende mahala ambako hujaruhusika kwenda, mdomo wako ukatamke jambo. Ndio maana pakawa kuna vitu vinaitwa muharramatu. Allah ameharamisha riba. Si jambo jepesi tu, unakwenda unapewa mamilioni ya pesa na wewe unaona raha kipindi kile kwa sababu kuna mrejesho. Haya maisha ni ya tabu. Hii ni ibada, kutafuta maisha ni ibada kama kusali. Kuna kanuni zake, kuna sharti zake. Mzungumza mla riba, angalia alivyotoa mfano wake, innal ladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Angalia hapa tu, wale ambao wanakula riba hawasimami, sio kusimama miguu kwa miguu, yani yale maisha yao hayatengemai, ila isipokuwa kutengemaa kwake kama yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, kama yule ambaye kazugwa kaingiwa na jini, kwa kuguswa na jini akawa ni mawenge. Kuna watu wanatembea mawenge, wana mashetani. Ndio huyu ana pesa lakini mawenge, hatulii, mara anafikiria hili, mara sijui atakuja hawa mwezi huu, mara sijui hivi, yani ni mawenge. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Katoa mfano aliyezugwa na shetani. Hapo sikwambii Mtume akasema nini kuhusu haya masala. Ndugu zangu, hiyo ndio dini. Dini haifiki mahala pakafichwa habari. Hata kama sisi wengine humu tuna mabenki, sisi wengine humu tumeshachukua, lakini lazima uelewe kwamba babu tauba maftuhu, mlango wa toba uko wazi. Kama umechukua, lipa, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukasimama. Mungu maneno yake hayaanguki. Nani ambaye amekula riba sana akaenda sawa sawa, kama haitomuathiri yeye, itaathiri kizazi. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas.
Ndiyo kanuni hiyo. Lakini leo kuna njia watu wanatafuta pesa kwa shortcut. Matokeo yake watu wamekwenda kuwaparamia mashehe. Shekhe wetu kaenda kapigwa juzi mapanga kwa vijana wanaotafuta utajiri, wanaotafuta pesa, wanaotafuta kuishi. Sawa, babu almaisha maftuh, mlango wa kutafuta maisha uko wazi, lakini unakwenda kuyatafuta vipi? Haya yote yamezungumzwa. Leo sisi ni urdha lilkhatar, sisi ni tokezesho la hatari wote humu ndani, kwa sababu kuna watu wanaangalia maisha katika mfuko wa fulani, katika mauzo ya fulani. Sasa na yeye tena kwenda kutafuta hizo maisha, na kweli anakwenda kumuua shekhe ili akale na watoto wake, ili enda kamnunulie hawara yake au mke wake nguo, kamuua shekhe huku. Maisha gani ya namna hiyo? Hayo sio maisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barru rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Ndugu zangu, maisha ni ibada. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu an yara abdahu kalan fi talabil halal, hakika ya Mola wako Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake kachoka taabani akitafuta halali, riziki yake ya halali. Maisha takatuyatafute kuliko chochote maisha, lakini lazima annasira ala wifqi manhajillah, tutembee katika formula, katika miongozo ya Mwenyezi Mungu na Mtume katika kuyatafuta maisha. Angalia kwamba haya maisha ni ibada. Mtume anasema inna minadhunubi dhunuba la yukaffiruha sala wala siyam wala alhajj wala alumra walakin yukaffiruha alhumum fi talabi almaisha. Hakika katika madhambi yako majidhambi. Inna minadhunubi dhunuban, hakika katika madhambi yako majidhambi. La yukaffiruha sala, hayafutwi kwa kuswali sana, hata uswali namna gani yale madhambi hayafutiki. Wala siyam, wala kufunga sana hayafutiki. Wala alhaju, hata wende mara elfu kule hija hayafutiki. Wala al-umra, wala kufanya umra sana kila Ramadhani uenda umra wewe hayafutiki. Walakin, lakini madhambi yale yukaffiruha, yanafutwa alhumum, na pupa na juhudi, fi talabi almaisha, katika kuyatafuta maisha yanafuta yale madhambi. Hebu angalia maneno haya. Yaani wewe jinsi unavyopambana kwenye maisha yako, majidhambi ndio yanafutika kuliko kuswali sana wala kufunga sana wala kuhiji sana. Hadithi ya Mtume Muhammad sahihi. Sasa unapoambiwa kwamba kutafuta maisha ni ibada, maana yake ndiyo hii. Sasa kwa kuwa ni ibada, lazima itakuwa na sharti zake, itakuwa na nguzo zake. Sio kila wewe unachokiona ni maisha au ni chumo. Liko kasbul halali wa kasbul harami, chumo la halali na chumo la haramu. Na ndio maana huwezi ukautoa mguu wako siku ya kiyama kwenda mbele mpaka uulizwe maswali manne. La tazalu qadamu abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'in, mpaka aulizwe maswali manne. Miongoni mwa hayo wa an malihi, na mali yake, min aina iktasabta wa fima, au min aina iktasaba wa fima anfaqa, aliichuma vipi na aliitoa vipi. Wake wako watu wengine wanachuma kwa halali kabisa, lakini ngoma kwenye kutoa, yeye ni kuhonga tu, ni madanguro tu, ni kufanya vurugu tu, ni kwenda kwa kirimu wapuuzi tu. Yani haji na mali yake hata mara moja kuja eneo jihatu khairia, katika pande za khairi humuoni.
Hili nalo ni tatizo. Haya nimeomba kuwafahamisheni ndugu zangu, lakini yakiandamizwa na malezi. Malezi ndio yanatengeneza haya. Uwezi wewe ukawa mwizi alafu ukawa una imani kwamba utazaa au utalea mtoto aliyekuwa na dini, utalea mwizi jambazi. Wewe ukichunguza vibaka wengi, waangalie na wale ambao wanawalea au wale waliowatoa. Tunakosea katika tarbia asahiha, malezi sawa sawa. Tumewaachaniza watoto, matokeo yake wanakuja kutunyonga wenyewe, kutuua wenyewe. Hawa walioweza kumshambulia shekhe, hata baba yake mtu anaweza akaenda akamshambulia, hana hofu ya Mungu huyu. Hata kama hakumjua, angekuwa ni mtu kasoma dini za kidogo, hata ile sura tu na namna, unajua mtu akiwa waheri na akiwa mtu ni katika jambo kubwa kama shekhe aliyepata mtihani ndugu yetu Sheikh Lupala, akiwa katika nafasi kubwa, hata asipovaa kofia, hata akisema, unajua huyu si mtu wa kawaida, huyu ni kiongozi. Lakini inaonekana wale hata madrasa hawajapita, hawana malezi, hawana mafunzo, ndio wamekwenda kuyafanya waliyofanya. Lipo ambalo Mungu atawapa na ndugu yetu Allah atamhifadhi na atapona. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie khutba hii ambayo kwa hakika ilikuwa ina nukta nyingi sana na ambazo nimezungumza baadhi yake, lakini huu mlango wa utafutaji insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuja kuuzungumza tena. Mlango ule tulioacha, mlango wa riba, ni mlango hatarishi katika zama tulizokuwa nazo, twataka tusitaki. Lakini sambamba na mlango huo iko milango mingi. Kuna mlango wa ghushi, kuna mlango wa khiana, ni katika biashara hizo. Kuna mlango wa tatfifi fil mikyal wala auzan, kupunguza punguza katika kilo na mizani. Hii ni milango yote ipo katika chumo na milango mengine mingi. Nimalizie hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema, ad-dunya balaghun lil akhirah fala takunu kalan ala nas. Dunia ndiyo njia au ndio fikisho la sisi kwenda kuipata akhera. Huendi akhera mpaka uipate dunia. Ambaye hajaipata dunia sio mtu wa akhera. Kiyama kikashuka leo, kukawa kuna vijana wamo ndani ya matumbo, wale akhera kwao haipo, na wakienda wanakwenda kujumuisha orodha tu ya watu wa kule, lakini ghairu muhasabun, hawahesabiwi, ghairu muhasabin. Kwa hiyo dunia tuliyopo sisi ndiyo njia na ndiyo fikisho la sisi kwenda akhera. Mtume anasema fala takunu, msiwe kalan ala nas, tegemezi ya watu. Hapa inshallah nitapamalizia baada kuwa tuko baada ya kusali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kusikia kauli na kufuata yaliyokuwa mazuri yake. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis salati was salam alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min fayd qalbi dirar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم.